Yakijiri, naibu wa rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi kuheshimiana na kuwajibikia wananchi waliowachagua badala ya kuendesha siasa za migawanyiko. Gachagua akiwa katika hafla yake ya kwanza ya umma baada ya kutoonekana kwenye mikutano ya umma kwa zaidi ya wiki moja, alikuwa mchache wa maneno, ila viongozi alioandamana nao wametoa matamshi yaliyodhihirisha kuna atiati za kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Wiki moja baadaye, Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa mara ya kwanza alihudhuria mkutano wake wa kwanza wa umma, ibada katika kanisa Katoliki la Endarasha, kaunti ya Nyeri. Kutoweka kwake kutoka hafla za umma kulikuwa kumezua wasiwasi wa kisiasa, tetesi zikiibuka kuwa hawaelewani na Rais Ruto. Akihutubia waumini, alifichua kuwa kwa muda amekuwa nyumbani kwake kaunti ya Nyeri.
For now, let us bring down political temperatures. Let those who have an opportunity to serve be allowed to serve the people.
Kwa muda ambao naibu rais hakuonekana kulikuwa kumeibua wasiwasi wa kisiasa. Ngome yake ya Mlima Kenya ilikuwa imewaka moto wa migawanyiko. Rigathi katika hotuba yake akichagua kutozungumzia siasa za Mlima Kenya au tetesi za mgawanyiko.
Hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I will say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, Deputy President, is a man of few words.
Ila viongozi walioandamana na naibu rais wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga wakikosa kuwa wachache wa maneno.
Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima, kweli uongo? Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo?
Cheche za siasa za mkutano wa Limuru 3 pia nazo zikatawala. Ndimi za viongozi na wanasiasa walioandamana na naibu rais wakimrai kutotishika na mkutano ulioandaliwa awali na baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya.
Kama vile watu wanaongea hapa wakiongea maneno ya Limuru, to me those people are just looking for relevant. Hakuna any value they are adding to our government.
Kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu, alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno.
Mwige William, TV47.